Tuna baba mwingine wa kumlinganisha na wewe. Tumekuona Jehova, tunauona mkono wako. Atakufa huyu ataishi.
Bwana Yesu, ewe Yesu.
Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ushindi la Yesu Kristo. Leo ni siku njema, siku ya furaha, siku ya ajabu sana, ambapo tunakumbuka ya kwamba alifufuka kama alivyosema. Mtumishi wa Mungu ameongea mambo ya ajabu sana hapa, akasema faida za kufufuka kwa Yesu. Yesu alipofufuka, naomba uketi samani, kuna faida tumepata. Na mtumishi wa Mungu mwalimu wetu amefundisha faida nyingi sana ambazo tumepata. Anasema kwanza tumepona, tunapata nguvu, lakini pia akasema tunapata pia kupata nguvu za kupata utajiri. Yaani tunarithi pamoja na Kristo. Akasema mtumishi wa Mungu alikuwa anaambiwa anaomba afanikiwe katika mambo yote kama jinsi roho yake ilivyofanikiwa, akafanikiwe mtumishi wa Mungu Gayo. Jamani, tajiri ana nguvu. Sema ana nguvu. Pigie Bwana makofi kama unanielewa mpaka hapo. Tajiri ana nguvu. Kumbuka Lazaro alikuwa mcha Mungu. Lazaro alikuwa mtakatifu. Lazaro akafa akiwa anafahamiana na tajiri huku duniani. Lazaro akaenda mbinguni, amekaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri naye akafa, akaenda mbinguni, akaenda jehanamu tajiri. Lakini tajiri alikuwa jehanamu, anataka bado aendelee kumtuma Lazaro. Kuna mtu ananielewa hapo? Anajua Lazaro kule alikuwa anakula makombo kwenye meza yangu. Lazaro, nakutuma rudi duniani, ukawaambie ndugu zangu hapa nilipo si mahali sahihi. Bwana asifiwe sana. Akafikiri mbele kule mbinguni alikuwa na nguvu ya utajiri. Lakini Lazaro akasema hapa nilipo kuna shimo, hatuwezi kuwasiliana, ila huko kuna wakina Malukasi huko, watawaambia habari hizo huko, watawaambia habari njema huko. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tulidanganyika sana miaka ya nyuma, tukaambiwa wokovu ni kuvaa ndala, wokovu ni kuvaa kitenge kilichopauka, wokovu ni kuvaa kanga kitenge unashona pande tatu. Hapana, alipofufuka tukafufuka pamoja naye, tuwarithi pamoja naye, kama kanzu ya Yesu, vazi la Yesu. Watu waligombania mnada, hakuwa mtu wa kawaida huo. Kwa kufufuka kwa Yesu asubuhi ya leo, kuna mambo kwenye maisha yako nataka nikwambie kwa jina la Yesu yanakwenda kufufuliwa tena. Nasema yanafufuka tena. Kama unaamini hayo, simama kwa miguu yako. Kama unaamini hayo, simama, simama, simama. Amefufuka kama alivyosema. Hayupo kaburini tena. Kaburi limeshindwa kumshika. Na wewe kuna mambo yanakushika leo, yanakuachilia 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 kwa jina la Yesu. Kutafika nyakati, watu wa Mungu, wale wanaochelewa ibada tutakutana nao hapo kwenye kona hapo. Sisi tunatoka, wao wanaingia. Bwana asifiwe. Yule mwimbaji akaimba akasema mambo yamebadilika. Wakiwa wanne tutahubiria hao hao, wakiwa sita hao hao, Wakiwa 7 hao hao, wakiwa 8 hao hao. Naona wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nasema amefufuka kama alivyosema.
Hallelujah.
Vitu gani vimekushikilia wewe? Vitu gani vimekuzonga zonga wewe? Kama kaburi ilishindwa kumshika Yesu, hayo magonjwa hawezi kushika tena. Huo umasikini haukushiki tena. Hayo madeni hayakushiki tena. Akifufuka ndani yako, kuna mapinduzi ya kiroho lazima yafanyike. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Jesus.
Wewe nani kama wewe?
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Umelipiwa deni, haudaiwi tena. Wadeni wako wote watakulipa leo.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Msalabani aliposema imekwisha, nikalipiwa deni, mimi nimewekwa huru.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana wangu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana wangu.
Anatupenda, asiyeshindwa. Yesu ni Bwana, Yesu, thank you mama.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana wangu.
Cheza, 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 hale cheza, hale cheza, hale cheza, hale cheza, hale. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari.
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 Ushindi tumepewa, tumepewa, ushindi tumepewa, pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari.
Inua Yesu juu, inua Yesu juu, inua Yesu juu, weka juu, weka juu, weka juu. Yesu oye!
Anatawala,
Wewe nani kama wewe? Na wiki hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote wa Mlima wa Moto.
Tumekuwa na semina nzuri sana. Wale ambao tumehudhuria ile semina tumepata kitu fulani. Tumejifunza kwa habari ya Pasaka ni nini. Tukajifunza pia kwa habari ya meza ya Bwana. Lakini tukaenda mbali pia tukajifunza habari ya msalaba. Na leo mtumishi wa Mungu ametufundisha habari ya faida ya kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kabla sienda mbali sana, niseme tu kwamba tuangalie kwa ufupi maana ya msalaba. Niseme kwamba Waisraeli wakati wa Agano la Kale walitekeleza hukumu ya kifo kwa njia ya kuwa wahalifu kwa kuwatupia mawe. Baada ya kuwaua waliwaangika katika mti, ikiwa ishara kwa watu wote kwamba mtu yule alikuwa chini ya laana na hukumu ya Mungu. Aliangikwa msalabani, aliangikwa kwenye mti, alikuwa ni mtu ambaye ameishi kwenye laana na hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hasa Wayahudi wakati wa Yesu wakiwa chini ya utawala wa Warumi hawakuwa na mamlaka ya kutekeleza hukumu ya kifo, bali walipaswa kupeleka maombi yao ya hukumu ya kifo kwa serikali ya Kirumi. Kwa habari ya Yesu hawakuomba hata ruhusa kumtupia mawe walipoona kwamba ingekuwa rahisi zaidi kama angesulubiwa kwenye ubao, yaani walitengeneza msalaba kwa kutumia ubao. Sasa maana ya msalaba ni mahali pa mateso, mahali pa hukumu ya wahalifu wa makosa makubwa makubwa ya wakati huo, mahali pa mateso, mahali pa aibu, mahali pa hukumu. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu ameangikwa msalabani, na alisema siku ya tatu nitafufuka. Yesu alipofufuka, wakati alienda Galilaya, makuhani waliposikia kwamba Yesu amefufuka, hawakukubaliana na kauli hiyo. Na wakati wanamzika waliweka jiwe, wakasema huyo mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, ili tumdhibiti, ili tumkomeshe, ili tumweze, tunaweka jiwe juu ya kaburi, tunaweka walinzi wa mlinde. Hapa hana ujanja wa kutoka, hawezi kufufuka. Maneno yake hayatakuwa, maneno yake yatakuwa batili. Wakafanya kama walivyosema. Lakini siku ya tatu imefika, kaburi likashindwa, jiwe likashindwa, walinzi wakashindwa, Yesu akafufuka.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, mama. Ndio.
Na alipofufuka
Yes.
alienda Galilaya. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes. Ndio.
Makuhani waliposikia wakasema hapana, hii haiwezekani.
Yeah.
Tulidhibiti kaburi, tukaweka walinzi, ametoka tokaje huyu?
Ndio. Hey.
Huu ni ujanja ujanja, haiwezekani, hajafufuka.
Hey.
Labda alienda akamtoa wanafunzi wakamuiba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ujanja ujanja wa makuhani haukuzuia Yesu kufufuka.
Yesu. Amina.
Yesu alifufuka akatangulia Galilaya.
Yes, mama. Hey.
Pigie Bwana makofi ya ushindi.
Ina. Ndio.
Makuhani ni watu wa dini, walikuwa ni watu ambao wanatekeleza Torati,
Ndio.
lakini hawakukubaliana na kile kitendo. Walisema huyu hapana, huyu analeta dini nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile Mungu amekusudia Pasaka hii Hata kama wameweka jiwe, hata kama wamekufunika, nataka nikwambie kwa ibada hii, ninakufunua kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yote. Yes, mama. Jina la Yesu Kristo.
Ninaondoa jiwe kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Kwa jina la Yesu.
Ninaondoa jiwe kwa jina la Yesu. Naondoa jiwe kazini, naondoa jiwe kwenye huduma, naondoa jiwe kwenye biashara, naondoa jiwe kwenye biashara, naondoa jiwe, naondoa jiwe, naondoa jiwe, naondoa jiwe kwa jina la Yesu.
Linaondoka. Yes, mama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Linaondoka. Yes, mama. Ndio.
Harabako seketa makarebako sakata.
Hey.
Kuna watu wamesema kuna mahali hautafika.
Yesu.
Wamepanga mipango kabisa, wamejiorganize kabisa, wakasema mwisho wake ni hapa tu huyu.
Ndio. Ndio, mama. Hey.
Hilo ni jiwe.
Siwe.
Wanasema hawezi kuvuka hapa, cheo hiki hawezi pata, hawezi pata afya njema, hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na ndoa nzuri.
Ndio. Ndio, mama. Yes. Hey. Ndio.
Nataka nikwambie hilo ni jiwe.
Leo.
Mchana wa leo malaika ameshuka.
Leo, leo. Yes, mama.
Habakere sokota hamakatere bakori bakatama rebe sokota bakare bakata.
Hey. Ndio. Yes.
Kila jiwe, nasema kila jiwe, arabakoseketa makarabakotame ribakata makoseketa, ninaliviringisha, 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 likuachie kwa jina la Yesu.
Yote. Jiwe. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Linaondoka. Linatingizwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Linatingizwa. Yesu. Ndio. Amen.
Mpigie Bwana makofi ya utukufu.
Amina. Yes, mama.
Watu wa dini wakasema hawezi fufuka, hatutaki afufuke. Walinzi kilichowakuta, tetemeko la nchi, wakawa kama wafu, kama waliokufa.
Hey. Ndio.
Maana Yesu hazuiliki.
Yesu Kristo.
Nataka nikuambie, Pasaka hii hautazuilika, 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 hautazuilika.
Yes. Ndio, mama. Kwa jina la Yesu. Yes, mama. Haitazuilika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yesu Kristo. Ndio.
Msomaji, naomba nisomewe Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatazameni yaliyo juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa umefufuliwa na Yesu Kristo, yatazame, yaangalie, yape kipaumbele nafasi ya kwanza mambo ya juu, mambo ya mbingu, mambo ya Mungu, yape kipaumbele.
Yes.
Anasema na uhai wenu umefichwa katika Bwana.
Yes.
Nataka nikuambie mchana wa leo na Pasaka hii, wewe umefichwa.
Hey. Leo, leo. Yes, mama. Hey.
Hareke seketa horebekata maseketabo.
Hey. Yes, mama.
Ninasema wewe umefichwa, uhai wako umefichwa, familia yako imefichwa, ndoa yako imefichwa, biashara imefichwa, watoto wamefichwa, hatima yako imefichwa.
Amina. Yesu. Ndio. Yesu. Yes, mama. Yote. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote anayekufuatilia akeseketa robokota makaraba seketamo ribaka sakatabaka rebeko sakarabakata, wewe Umefichwa.
Hey. Leo. Ndio. Yesu. Leo. Ndio.
Uhai wako umefichwa.
Umefichwa.
Kuna watu wanakufuatilia.
Ndio, ndio.
Pasaka hii washike moto.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Washike moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Mradi wako umefichwa.
Hey. Umefichwa.
Mume wako amefichwa.
Kwa jina la Yesu. Yes, mama.
Mchumba wako amefichwa.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Cheo chako kimefichwa.
Lao, lao. Kwa jina la Yesu.
Yoyote, yoyote.
Yeyote.
Nasema yoyote.
Hey.
Nasema yoyote.
Yote.
Mahali popote anayekutafuta maisha yako, hatima yako, ayashika moto, ayashika moto, ayashika moto, shika moto haraka kwa jina la Yesu, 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 shika moto.
Ndio. Yesu. Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Ashike moto. Kwa jina la Yesu. Ashike moto. Kwa jina la Yesu. Yesu Kristo. Ashike moto. Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Ni tayari. Ameshika moto. Yesu.
Pigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Mteule umefichwa,
Yes.
wanakutafuta hawakuoni.
Ndio.
Darubini za kichawi hazitakuona.
Yesu.
Mapepo ya kitumwa hayakuoni, yanaona damu ya Yesu Kristo mfufuka.
Hey. Yote. Hey. Aliye hai.
Rabakaseketamaka.
Yesu.
Hayupo kaburini tena.
Ndio.
Kaburi li wazi.
Yes.
Kama kaburi li wazi, kazi yako iko wazi, huduma yako iko wazi, nyumba yako iko wazi.
Hey. Kwa jina la Yesu. Inapokea. Inapokea.
Nasema iko wazi, nasema iko wazi, nasema iko wazi.
Kwa jina la Yesu. Inapokea. Inapokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Inapokea. Yesu Kristo.
Hey! Hii ni Pasaka ya utukufu.
Yesu. Hey. Yes, mama.
Si wakati wa kujikunja, si wakati wa kulia.
Ndio. Yesu.
Amefufuka, amekupa uzima, amekupa uhai, amekupa uzima.
Amina. Ndio. Uzima.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Anasema msalaba arasokotobakate kwa wanaopotea ni upuzi.
Yes. Ndio.
Msalaba kwa wapagani ni upuzi.
Hey.
Kwa wasiomjua Mungu ni upuzi. Kwa waganga ni upuzi.
Ndio mama. Ndio.
Kwa wachonganishi ni upuzi.
Yes.
Kwa wambea ni upuzi.
Ndio, ndio.
Kwa watu wa majungu ni upuzi.
Yes.
Bali msalaba kwetu sisi tunaolicha jina la Bwana ni nguvu ya Bwana, ni msaada wetu, ni kimbilio letu, ni neema yetu, ndiyo ngome yetu.
Hey. Yes, mama. Amina. Ni nguvu. Yesu. Ndio, ndio. Yes, mama.
Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Msalaba wa Yesu aliyefufuka.
Yes.
Msalaba.
Ndio.
Nataka nitafute msalaba wangu mkubwa kama ule wa Mzee Mbogo pale.
Yes.
Alafu naning'inia hapa kacha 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 kacha. Alafu na hapa wachungaji wengine midogo midogo ile.
Ndio.
Waning'iza hapa kacha kacha. Si dhambi, bora usiweke kale ka kitu kale. Kale ka kitu kale. Amefufuka, hakai shingoni kwa watu, amefufuka.
Yes.
Ni mfalme wa wafalme.
Ndio. Yesu.
Hiyo ndio tofauti tu hiyo. Hiyo tu hiyo. Akai kwenye shingo akaning'inia hapa. Anatia huruma. Amewambwa. Wengine hulia mpaka sasa.
Ndio.
Saa 9 hii ndio anapelekwa. Wewe tunakumbuka ukombozi.
Hey. Yes, mama.
Alishapelekwa, akasulubiwa, mwanaume akagoma, kaburi likakataliwa, alafu akatoka mzima mzima.
Ndio. Yes. Hey. Ndio, ndio. Yes.
Ya Pasaka hii unatoka wewe. Pasaka hii unatoka wewe.
Amina. Ninatoka kwa jina la Yesu.
Pasaka hii unatoka wewe. Simama kwa miguu yako.
Ninatoka.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Sema ninatoka. Sema ninatoka.
Ninatoka.
Kwenye madeni ninatoka.
Ninatoka. Ninatoka.
Kwenye umasikini ninatoka.
Ninatoka. Ninatoka. Ninatoka.
Kudharauliwa ninatoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye mambo mabaya ninatoka.
Ninatoka. Ninatoka. Kwa jina la Yesu.
Kwenye dhambi ninatoka.
Ninatoka. Kwa jina la Yesu.
Kuonewa ninatoka.
Ninatoka. Ndio.
Hey!
Yes, mama.
Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndio. Yes.
Msalaba wa Yesu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimewaambia katikati ya wiki, wewe ambaye hauji katikati ya wiki tunakusaidia kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujawahi kuona watu wamechonga picha ya kaburi.
Ndio.
Halafu wanavaa hapa wanasema kaburi la Yesu. Mshawahi kuona? Aliona nyosha mkono juu.
Hapana.
Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana nikasema siku moja hapa, naomba Bwana amshe kizazi kipya. Hii tenzi nyingine zifutwe hizi. Nyingine zifutwe, zitolewe.
Ndio.
Zinatushusha chini.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Washindi wanavaa misalaba wanapita. Haleluya. Ni alama ya ushindi.
Yes.
Ni alama ya kwamba simba alinguruma.
Ndio.
Walinzi wakawa kama wafu.
Wote.
Mapepo yanayokulinda eti usinyanyuke, eti usifanikiwe, eti usiende mbele.
Yes. Hey. Ndio mama. Yesu.
Leo nasema kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, yashike moto, yaharibiwe, yaangamizwe, yateketezwe, yaharibiwe kwa jina la Yesu, yaangamizwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo. Moto. Yashike moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yaangamizwe. Kwa jina la Yesu.
Waliosimama mbele yako wakawe kama wafu.
Yesu. Leo. Wote. Ay, wote.
Horake sekete makorika. Kuna watu wamesimama kwenye nafasi yako ya kazi.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamesimama kwenye mlango wa biashara.
Ndio.
Kuna watu wamesimama kwenye maisha yako. Ukitaka kupiga hatua hauwezi, ukitaka kunyanyuka hauwezi.
Ndio.
Wamesimama.
Hey.
Leo Pasaka hii natuma tetemeko, natuma tetemeko, natuma tetemeko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo leo. Leo leo. Tetemeko. Tetemeko. Jina la Yesu.
Natuma tetemeko, wakawe kama wafu.
Yes mama. Tayari.
Nasema wakawe kama wafu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema wakawe kama wafu katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka.
Yes mama. Yesu Kristo. Ndio.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Unajua uongo haukuanza leo, ulianza enzi na enzi.
Yes.
Makuhani wakasema, huyu ni mwanamume mwingine, huyu anayekuja kwa mwendo huu ni mwanamume mwingine, tumdhibiti mapema.
Ndio. Ndio.
Wakapeleka mashtaka kwa Pilato, wakasema huyu tusipomuwahi kumzuia ataleta mapinduzi fulani, kuna kitu kitafanyika.
Ndio. Yes.
Wakati wa siku zile wala kuna tabia ya kufungua wafungwa kadha. Wakauliza, jamani, hii ni sikukuu. Pilato akanawa mikono, tumfungulie nani?
Ndio.
Wakapiga kelele wakasema afunguliwe Baraba. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanajua athari za Yesu, wakafikiri watazuia.
Hey.
Wakasema afadhali afunguliwe huyu muuaji huyu, huyu jamaa huyu, akiachiliwa huyu ataleta mapinduzi.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Pilato akasema nanawa mikono, nanawa mikono, huyu mtu ni mtu mwenye haki, lakini kwa sababu mmesema afunguliwe Baraba, na mfungua Baraba huyu.
Yes. Ndio.
Yesu akafikiri kwamba watamweka msalabani tu, wakafikiri ni mtu wa kawaida.
Hey.
Nataka nikuambie, wanaokusulubisha aresokota berano hakamakoreba tarabake, wanaokusulubisha wakafikiri wamekuweza, wakafikiri ndio mwisho wao.
Ndio mama. Yesu. Wote. Leo. Hey. Hey. Wote. Leo leo. Ndio mama.
Natamka chini ya mamlaka ya jina la Yesu aliyefufuka ya kwamba hawatakuweza.
Ya jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu.
Mipango yao yote, miundombinu yao yote, mikakati yao yote Leo, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, leo wanakuachilia, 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 maana amefufuka kama alivyosema.
Hey. Hey. Yeah. Yes, mama. Jina la Yesu. Tunaachilia. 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 Yes.
Pigie Yesu aliyefufuka makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory. Ndio.
Wakatunga ujanja, wakafanya mbinu.
Yes.
Ukisoma tangia mwanzo kule, hata kuzaliwa kwa Yesu watu walizuia. Herode alizuia, anajua kuna hatari mbele.
Ndio.
Mungu atainuliwa, Mungu atatukuzwa, na yeye hapendi Mungu atukuzwe.
Hey. Ndio.
Nataka nikwambie, Mungu atatukuzwa tu.
Yes, mama. Kwa jina
Mungu atatukuzwa.
Yesu.
Aidha wapende hawapendi, nasema maisha yako yatamtukuza Jehova, yatamtukuza Jehova, yatamtukuza Jehova.
Yes. Amina. Amina mama. Amina.
Watasema huyu dada tunamjua, alikuwa na genge dogo tu hapa, ndio huyu anaendesha gari zuri.
Yes. Ndio. Hey.
Huyu kijana tunamjua, alikuwa anauza magazeti tu, tunamuelewa sana, ndio huyu ana biashara kubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Ndio huyo huyo, maana mlivyomzuia, neema imekuja, neema imeshuka, hamtamweza tena, hamtamweza tena, hamtamweza tena, maana jabali limefufuka.
Huyo. Yes, mama. Ndio. Tayari. Neema. Kwa jina la Yesu. Yes, mama.
Pigie makofi ya shangwe.
Yes, glory. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua aliyeokoka ni chuma.
Yes.
Sema mimi ni chuma.
Mimi ni chuma.
Ukichukua chuma na matope, tope huondoka lenyewe,
Yes.
wala uhangaiki.
Ndio.
Jaribu kuchukua chuma hata hapa, eti matope weke hapa, yaani baada ya muda unasikia hata kama amekauka, yanaondoka tu shwa yenyewe.
Yes.
Wewe ni chuma wewe.
Yesu.
Wewe ni chuma wewe, na chuma hunoa chuma.
Chuma. Hey.
Ninakuombea asubuhi ya leo na mchana wa leo kwenye Pasaka hii ukaonekane chuma mbele ya maadui zako, mbele ya watesi wako.
Kwa jina la Yesu. Leo. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni chuma.
Yes, mama.
Nasema chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma.
Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Hawezi kuwa wamepoa namna hiyo wakati madhabahu ni ya moto.
Yesu. Hey.
Ninaachilia umoto, moto wa madhabahu ndani ya moyo wako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako.
Moto. Moto. Tayari. Moto. Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio.
Harabasakata, pokea kwa jina la Yesu.
Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Akasema imekwisha, tulishamzika jamaa, tukaweka na jiwe, tukaweka na walinzi wanalinda pale, wanakesha pande zote, wanazunguka zunguka, wanaangalia mwanafunzi awaye yote asisogelee kaburi.
Yes. Ndio.
Wanafunzi hawakusogea kwenye kaburi.
Yes.
Wanafunzi walishikwa na woga wakajificha. Kama woga ulionao wewe unajificha. Ukiona watesi unajificha.
Ndio.
Ukiona magonjwa unajificha.
Yes.
Ukiona vipingamizi mbele unajificha.
Ndio.
Wanafunzi wakajificha. Lakini wanafunzi walipojificha hawakuzuia Yesu kufufuka. Bado amefufuka.
Yes. Ndio.
Hata kama umejificha, umejificha kwa hofu, wewe una mashaka, nataka nikuambie leo, amefufuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama. Yes.
Amefufuka.
Jina.
Amefufuka.
Tayari.
Ondoa woga, ondoa mashaka, ondoa mahangaiko, ondoa manunguniko.
Tayari. Yes. Amina.
Hauko peke yako, haujaachwa yatima.
Ndio mama. Yes. Yes.
Amefufuka.
Amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, glory. Ndio.
Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19.
Biblia inasema kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, nanyi mlivyokuwa kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu ambayo mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali imewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema akisha kuvipatanisha vitu vyote, vitu vyote
Yes.
kwa damu ya msalaba, akapatanisha vitu vyote. Sisi, wewe, mimi, ambao tulikuwa na uadui na Mungu, akatupatanisha, akaondoa ile hati ya mashtaka
Ndiyo.
isiwemo tena, isiwepo tena, akatuunganisha na Mungu. Kama umepatanishwa na Mungu kwa njia ya damu ya msalaba, hakuna wa kukutenganisha na Mungu.
Yes. Ndiyo. Amina. Yes.
Labda wewe ujitenge na Mungu.
Ndiyo mama.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema mlikuwa mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya. Tulikuwa na nia mbaya, tulikuwa na matendo mabaya,
Ndiyo. Kweli.
lakini kwa damu ya msalaba wake akatupatanisha, akatuleta pamoja, tukafanyika makuhani, watu wa milki ya Mungu.
Yesu. Amen. Yes.
Akafuta hati ya mashtaka iliyokushtaki wewe ya kwamba ni mlevi, ya kwamba ni mzinzi, ya kwamba una tabia hizi na zile.
Ndiyo.
Alifuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya msalabani.
Yes. Ndiyo.
Sasa mtu akikuhukumu kwa matendo ya zamani, mwache akuhukumu.
Yes. Ndiyo.
Wewe mwimbie ule wimbo unasema, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Hey. Yes. Tena. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Kanisa la leo lina tabia mbaya.
Ndiyo.
Wakiona mtu ameokoka, alikuwa ana uadui na Mungu katika nia yake kwa matendo mabaya, lakini akamrudia Kristo na akakaa kwa Kristo, Kristo akamtengeneza, akafaa kwenye ufalme.
Yes.
Makuhani, watu wa dini, huinua maneno.
Ndiyo.
Huyo anahubiri, tunamjua. Wewe umjui huyo? Anahubiri siku hizi. Alikuwa kibaka Kariakoo pale mtaa wa Kongo huyo.
Hey.
Anakwapua simu za watu.
Ndiyo.
Huyo anayehubiri unamsikia huyo? Ah, zamani huyo alikuwa muuza baa. Ni kweli nilikuwa pua Kariakoo, imebaki historia.
Yes. Ndiyo. Hey, amina. Yes.
Aliponitakasa kwa damu ya msalaba, akanipatanisha na Arakobe ribakatamaseketamokayaba, akanipatanisha kwa damu yake.
Yesu Kristo. Hey. Yes, mama. Ndiyo.
Ukahaba ukaniachia, ulevi ukaniachia, uongo ukaniachia, ubakaji ukaniachia.
Yesu. Yote. Yote. Yesu.
Mimi ni kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita.
Amina. Kwisha.
Makuhani, watu wa dini wanaoshika historia za watu. Nataka nikwambie, kama unamshikilia mtu kwa historia iliyopita, Yesu hajafufuka ndani yako.
Yes.
Bwana asifiwe. Mungu hugeuza watu. Anasema anatumia vitu vinyonge, hakebeseketa makora bakaseka, kuaibisha vyenye nguvu. Dini yetu hii, mimi nilipookoka walinikutaga hapa na wapokea mimi. Huyo unayemwona hapa anachemka chemka hapo, yule kijana yule, yani mimi hapa sala ya toba nimeongoza mimi hapa, mimi hapa, mimi. Aliingia mlango ule pale, nakumbuka alikuwa na t-shirt yake nyekundu hivi ina mistari mistari. Basi nikamlea lea, mbona amekupita? Shangaa.
Ndio. Yes.
Shangaa. Yeye alipopatanishwa tu akajitambua, akajua mimi sio naishi tena, anayeishi ndani yangu ni Kristo ambaye alikufa akafufuka, na mimi nilikuwa nimekufa, nimefufuka, nimemjua mbele kwa mbele.
Yes. Hey. Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Mbele. Yes.
Ukimwona tu mtu anakupa historia ya mtu, mwambie wewe ni kuhani.
Yes.
Akishaanza tu ha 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 ha, mwambie kuhani nipishe, Yesu amefufuka.
Yes. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema kama mlifufuliwa pamoja naye, tuviangalie vilivyo juu. Ambaye Yesu amefufuka moyoni mwake, anatamani ile nguvu ya Yesu iingie ndani yake.
Yes. Ndio.
Asikamatike tena, asishikike tena, dunia isimshike. Yaani yeye akae duniani lakini akijua ni mgeni, anapita, kuna mahali anaelekea. Na siku moja atamuona Bwana mawinguni.
Yes. Amina.
Pigie Jehova makofi anayostahili.
Yes, glory. Ndio mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, glory. Ndio.
Mathayo sura 27 mstari ule wa 45. Biblia inasema ndipo askari waliwali akamchukua Yesu ndani ya Pretorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, walimvua lile vazi, wakamwika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Bwana asifiwe.
Ndio. Yes.
Wakaanza kumdhihaki, wakamtemea mate, taji ya miiba, wakamwambia salamu mfalme wa Wayahudi. Yesu yuko msalabani kinywa kimya.
Ndio.
Wakamvua vazi lake, Yesu kimya.
Yeah.
Wakamvalisha mavazi yao, Yesu kimya.
Ndio.
Alijua na uendea msalaba Golgotha kutafuta Mluguru mmoja, kutafuta Mnyakyusa mmoja, kutafuta Mbena mmoja.
Yes. Ndio. Yesu. Wote. Yes.
Kama kuna mahali unaelekea kwenye hatima fulani, nakupa ushauri wa bure kama Yesu alivyofanya.
Ndio.
Kaa kimya.
Yes, mama.
Wakamtemea mate, kimya. Taji ya miba, kimya. Wakamvua nguo, kimya. Akijua kuna kitu nakiendea. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Pasaka hii, yoyote aliyekudhihaki kwa maneno yoyote, kwa namna zozote, atakukuta Jerusalemu.
Yes. Ndio. Yesu. Amina.
Yes.
Atakukuta wewe ndio mwajiri wake mahali.
Yes, mama.
Atakuta wewe ndio mwenye nyumba wake mahali.
Amina.
Unamwambia kodi ni milioni 2 kwa mwezi.
Hey.
Maana alikudhihaki wakati umepanga chumba kimoja, akasema wewe huwezi jenga kama hii.
Yes. Ndio. Yes.
Arabakata makaraba kasokota bakaraba.
Yes, mama.
Watu wa Mungu, nataka niwaambie, hatima ya mtu iko mikononi mwa Bwana mwenyewe.
Ndio. Yesu. Amina. Yes, glory.
Usimdharau mtu yoyote.
Ndio.
Usimdhihaki mtu yoyote.
Yes.
Wale wangejua kama Yesu ni mfalme wasingemdhihaki.
Ndio.
Walijua imekwisha, tumemweza.
Yes.
Lakini siku ya tatu mwanamume amefufuka.
Ndio, mama. Yes, mama.
Na yuko barabarani mitaani, anakatiza mitaa.
Ndio. Yesu.
Nataka nikuambie, umenyanyasika na mwenye nyumba wako, wewe kaa kimya tu.
Leo Ndio. Yesu.
Umesulubiwa na kodi, wewe kaa kimya tu.
Ndio, mama.
Unakaa na wapangaji hawakuelewi, wanakusengenya, wana mama na baya, wewe kaa kimya tu.
Ndio, ndio.
Lakini hao hao watakuita mwenye nyumba, watakuletea kodi hao hao hao.
Yesu Amina. Napo. Hey. Yes, mama.
Mimi nilipanga mahali, Bwana asifiwe, vyumba viwili, chumba na sebule.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo niko binti na mume wangu ni kijana. Mwenye nyumba akatuangalia kwa viwango vya chini sana.
Yes.
Viwango vya chini sana.
Ndio, mama.
Akatushusha sana. Tulikaa kimya.
Yes.
Nakumbuka mwanangu wa kwanza alikuwa anatambaa kwenye corridor. Nikampa biskuti akala. Zile biskuti bahati mbaya zikadondoka kwenye mlango wa mtu wa chumba kingine. Ilikuwa ni kesi ya ajabu sana.
Ndio.
Yaani huyu mtoto amekula biskuti huko, anakuja mlangoni, anamwaga vipande pande hapa. Mchunge watoto wenu, nyumba ni gharama, si tulijinyima ndio tukajenga.
Ndio.
Sema mama nisamehe, napiga deki. Kachukua ndoo nikapiga deki. Mtoto amekula biskuti, kachafua korido ya watu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Usione watu hivi, tumetoka mbali wewe.
Kweli mama.
Unataka kuwa kama mimi? Kikombe nilichokinywa mimi wewe huwezi kukinywea.
Ndio.
Wao usilinganishe na mtu, jilinganishe na Yesu.
Yes mama. Amina.
Mi jaribu langu moja, wewe utaamka.
Yes.
Moja tu unaweza usiamke nikikwambia.
Ndio.
Lakini nasimama. Naimba. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. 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 Nisianguke Bwana, nisianguke. Nisianguke Bwana, nisianguke. Mpe Bwana makofi ya shangwe na sifa.
Hey. Amina. Yes mama. Ndio.
Usimchukulie mtu yoyote kirahisi rahisi, maana wewe sio Mungu.
Yes. Ndio mama. Yes.
Mama akanipigisha deki biskuti ya mtoto. Nikainama nikapiga deki, nikafagia. Mama, nimemaliza, amekuwa safi. Hapa umejitahidi. Msirudie jamani, Hey. Tumejinyima mwenzangu. Hey. Mtakaga hapo hapo tu. Jamani. Nikasema Yesu unaishi.
Hallelujah.
Kuna siku nitakaa kwangu.
Amen. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anapenda samaki. Mkikanga samaki ni kosa la kiufundi.
Hey. Ndio.
Yaani harufu ya samaki hapa, yaani mnafanya masamaki samaki hapa, nyumba ya kukaa hamna, hiki hamna, hiki hamna. Jamani tusile. Tukipanga tusile.
Hey. Ndio.
Nani kama wewe? Basi najipendekeza sasa. Nachukua samaki ndoo nzima. Ngongo ngongo ngongo, mama baba alisafiri, kuna samaki hizi hapa. Mwanangu asante. Ukitoka
Ndio.
watu wa masamaki samaki. Mtajenga Dar es Salaam hii kweli?
Hey.
Mungu sio Athumani.
Ndio mama. Yes.
Amefufuka.
Hey.
Waliokudhihaki, nataka nikuambie, watakuona viwango vya juu sana.
Wote. Yes mama. Amina.
Maana sio mtu.
Hey. Yes mama. Ndio.
Mungu si mtu wa jamani, Mungu si mtu. Kama ni mtu asingefufuka.
Yes. Ndio mama.
Lakini yeye ni mwanamume, Simba wa Yuda.
Yesu.
Akaonyesha nguvu zake ya kwamba mimi siwezi kufa.
Simba. Hey.
Mimi sizikwi na wanadamu.
Ndio.
Mimi sio mtu.
Yes.
Mimi ni Mungu.
Ndio.
Wanaokataa uungu wa Yesu imekula kwao.
Wote. Yes mama.
Natangaza hadharani chini ya upako wa neema ya Bwana ya kwamba Yesu ni Mungu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yesu. Ndio.
Kama mtu hajaona uungu wa Yesu, atufuate chemba tumwambie.
Ndio.
Njoo inbox tukuambie.
Amina.
Tukusaidie. Using'ang'ane na dini isiyo na faida.
Yes.
Wokovu ni biashara ya faida.
Ndio.
Anasema tutapata katika ulimwengu huu na katika ule ulimwengu ujao.
Ndio. Yes.
Si ni faida jamani? Wokovu ni si hasara, ni faida.
Ndio mama.
Lakini wasiojua Mungu ambaye hasemi, Mungu ambaye haokoi, Mungu ambaye haponyi, Mungu ambaye hafanyi chochote, toka huko unanisikia kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Yesu. Jina la Yesu aliye hai. Yes mama.
Wewe umekuwa tu ukakuta hizo dini zao ziko huko na wewe uko huko unasikia injili hii bado uko huko. Toka wewe binti, toka wewe kijana, toka wewe mama, kwa jina la Yesu.
Ndio. Jina la Yesu. Ndio. Hey.
Mungu ili awe Mungu
Ndio.
ni Mungu wa matendo makubwa, ni Mungu wa miujiza, hufanya kazi mwisho wa akili za mwanadamu ndipo Bwana huonekana.
Amina. Miujiza. Yes. Amina.
Aligawanya bahari ya Shamu,
Yes.
Israeli wakapita
Ndio.
katikati ya maji, nchi kavu. Uliona wapi?
Hapana.
Si ndio Mungu huyo?
Yes mama.
Mpe makofi ya sifa.
Amina. Yes glory.
Using'ang'anie vitu visivyo na faida. Wafanyi biashara wanajua hawafanyi biashara ambazo hazina faida.
Amina mama. Kweli.
Ukiona biashara ya mchele haina faida, unafanya nini? Unaacha.
Ndio.
Ukienda kwenye unga una faida, unaacha.
Ndio.
Ukienda kwenye magari hayana faida, unaacha.
Yes.
Unatafuta biashara yenye faida.
Amina mama.
Kumkubali Yesu Kristo aliyefufuka ni faida
Yesu. Ndio.
katika ulimwengu huu na ule ujao.
Yes, amina.
Kuna ulimwengu mwingine baada ya maisha haya. Baada ya kuendesha maprado haya, ma V8 haya, masuzuki haya, kuna ulimwengu mwingine.
Yes mama.
Hauingii na V8 huko, hauingii na Prado,
Ndio.
Hey.
Hauingii na jeti.
Yes.
Unaingia na damu ya mwana kondoo.
Aliye hai.
Ndiyo alama na utambulisho wako ya kwamba wewe ulimkubali Yesu aliyefufuka.
Yes. Yesu Kristo.
Una alama ya damu ya Yesu. Kwa hiyo mbinguni ukifika hauna kizuizi.
Yes.
Kitambulisho chako ni damu ya Yesu.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale mnaosafiri mnajua airport lazima uwe na passport. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe na passport yako. Umetoka nchi gani na unakwenda nchi gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani hapa nitoke hapa madhabahu niende airport eti niambie naenda Nairobi, watanifukuza kama kibaka.
Ndio.
Unaenda Nairobi kwa mrengo upi? Sina passport, sina document yoyote, natoka tu hapa airport. Jamani mimi hapa naitwa Rose Mgetta, Mlima wa Moto na Nairobi. Kivipi?
Hey.
Lazima uwe na vielelezo vya kutosha.
Yes.
Hata mbinguni kuna vielelezo vya kutosha, ndio utakapoingia.
Ndio.
Lazima uwe na damu ya Yesu, alama.
Yes.
Damu ya Yesu ni alama.
Amina.
Ukifika naangalia huyu hapa ana damu ya majoka joka, ana damu ya mbuzi, ana damu ya sungura, ana damu ya ng'ombe. Wewe una mkono wako wa kushoto. Walio na damu wanapita sha.
Yes.
Wanaimba tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Naomba tusimame.
Yes. Amina.
Oh Jesus.
Yes mama.
Rasokotobore rebakata masokotema
Ndio. Sio Bwana.
Ndio.
libisokotoma karabakatabeki.
Yes.
Kaburi liko wazi.
Hallelujah.
Yes.
Yesu hayupo kaburini tena.
Hallelujah.
Amina.
Amefufuka kama alivyosema.
Ndio.
Oh Jesus.
Yes.
Wakati huu mwinua mikono yako juu, mfunga macho yako, mtafakari Yesu.
Ndio Bwana.
Tafakari msalaba wa Yesu. Tafakari damu ya Yesu. Tafakari jinsi gani alifufuka ili wewe upone magonjwa, upone magumu, usiwe na lawama, usiwe na shida, usiwe na hatia, akufutie hati.
Yes.
Wakati umefunga macho yako, inua mikono yako juu, usimwangalie mwenzako.
Ndio Bwana.
Tafakari Pasaka hii,
Oh yes.
jinsi Mungu anavyokupenda.
Ndio.
Mungu anakupenda.
Oh.
Yes.
Anakuwazia mema.
Ndio Bwana.
Mawazo yako wewe na watu wengine si mawazo ya Mungu. Mungu anakupenda.
Ndio Bwana.
Anakuwazia mema sana.
Oh yes, Lord.
Anapenda ushinde tu. Anapenda uwe juu. Anapenda lakini umwabudu.
Oh yes.
Ndio.
Anapenda umheshimu.
Ndio Bwana.
Amen.
Pasaka hii umpe nini Mungu? Mpe sifa za midomo yako. Mwambie wewe kweli Bwana umenisaidia.
Yes.
Kweli wewe Bwana umenifia. Kaburi liko wazi.
Ndio Bwana.
Na mikono yako wakati unaimba wimbo huu, tafakari Pasaka hii, upendo wa Mungu jinsi gani ameumimina kwenye maisha yako. Nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
Sema msalaba,
msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo
asili nitatua hapo, nina uzima,
nina Msalaba ndio asili ya mema Bwana. Mioyo yetu imetambua ndipo pa kuleta mizigo, ndipo pa kuachilia huzuni. Wakati tumefunga macho yetu, tumeinua mikono yetu juu Bwana, mioyo yetu kwa ndani inazungumza, inasema msalaba ni asili ya mema.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asili ya mema yote tunayohitaji yanapatikana msalabani.
Ndio Bwana.
Watu hao wameinua mikono yao juu Bwana, wamenyenyekea mbele zao Jehova.
Jesus.
Pasaka hii Mungu, wakabarikiwe kwa jina la Yesu, wakainuliwe kwa jina la Yesu, wakatetewe kwa jina la Yesu, wakapiganiwe kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jesus.
Yaliyo magumu yawe mepesi kwao kwa jina la Yesu. Kila aina ya ukuta mbele yao ukaanguke chini kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila aina ya vizuizi vikashindwe kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Ninawabariki watu hawa Bwana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa ni wabarikiwa.
Oh yes.
Wanapoondoka hapa Bwana, waondoke na amani yako, waondoke na ulinzi wako, waondoke na furaha zako, wakaondoke na majibu yao.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio Bwana.
Pasaka hii ikawa ya historia, ikawa ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hallelujah.
Imetendeka. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Yesu alipofufuka, tumesoma asubuhi ya kwamba ameleta urejesho. Urejesho maana yake nini? Rudisha kitu katika hali yake ya mwanzo, hali ya asili.
Amen. Amen.
Haukumbwa na magonjwa wewe, haukumbwa na sukari wewe, haukumbwa na presha wewe, haukumbwa na magonjwa ya ini, haujaumbwa na magonjwa ya figo.
Jesus. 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 Karababa. Karababa.
Pasaka ni urejesho.
Urejesho.
Pasaka ni kuleta uzima mpya.
Uzima.
Rima sakata makore bakata.
Yeketaraba.
Weka mikono yako mahali panapokuuma.
Jesus.
Rima, kama unauma mwili mzima, weka mikono yako kifuani.
Hallelujah.
Wakati Bwana anafufuka, nchi ilikaa kimya, giza likatanda, resekabakotama, tetemeko likashika nchi, makaburi yakawaachia watu waliokufa, miili ya watu waliokufa akazikwa ilifufuliwa.
Jesus. Hallelujah.
Rabakaseketamoko. Hili ni tendo la ajabu sana. Hili ni tendo la kutisha sana, ambalo kwa hilo limekufanya wewe kuitwa mwana wa Mungu. Limefanya mimi kuitwa mwana wa Mungu. Haupasi kugonjeka, haupasi kuwa na huzuni, haupasi kuwa na vikwazo. Inua mikono yako juu, funga macho yako, tafakari. Tafakari uwezo wa Mungu. Mtafakari Bwana.
Yes.
Kitu gani ambacho Bwana ameshindwa mbele zako? Hayo magonjwa unayoona hautayaona tena. Maseria makataboka reba sakata. Natamka uzima kwa jina la Yesu.
Uzima, uzima. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Pasaka hii.
Yes, sakata.
Pokea uzima.
Pokea uzima, pokea. Pokea, pokea, pokea.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima.
Rababosa katema.
Pokea uzima.
Unapokea.
Pokea uzima.
Unapokea, ndio huo uzima. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Ndio huo uzima. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Bakashekata.
Pepo, toka, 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 mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rikatakara. Rikandarobokoshekata. Rekatakaro.
Uponyaji, uponyaji, pokea, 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 ndio huo, ndio huo, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima.
Rekatakaro bakashekata. Yekarabakashekata rababa. Edarabakashekata baba.
Toka, toka nguvu za giza. Wewe pepo, wewe pepo magonjwa, mwachie, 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 mwachie.
Yekarabakashekata. Yere baba baba shekata baba.
Nenda kuzimu, nenda kuzimu katika jina la Yesu. Toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Yerabakashakata baba. Yekarabakashekete.
Pokea uzima, pokea uzima. Bwana anakupigania, Bwana anakutetea, Bwana anakusaidia, Yesu anakuponya, amefufuka na wewe.
Korababa shendarabaka. Yerababa shendaraba.
Ndio huo uzima, ndio huo uzima, ndio huo Uzima.
Karabashandaro.
Kuna mguso wa ajabu, kuna mguso wa ajabu, kuna mguso wa ajabu. Bwana anapokea, pokea, pokea, pokea. Iko neema ya uzima, iko neema ya uzima. Pepo toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Yes, yes, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea.
Yes. Pokea Bwana.
Bwana anatenda mema, anatenda mema kwenye afya yako, kwenye afya yako, kwenye nafsi yako.
Pokea. Pokea. Pokea uzima.
Bwana anakutendea kwa mkono huo wa mtumishi wa Mungu.
Pokea uzima. Pokea.
Unapokea, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea. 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 Pokea.
Pokea, pokea, pokea.
In the mighty name of.
Ah, uzima una rabosa kata ya baba.
Pokea kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus.
Pokea. Pokea.
Karama sakata. Watu wanatendewa, watu wanatendewa, watu wanatendewa.
Pokea. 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 Pokea.
Uponyaji wa nafsi, mwili na roho, uponyaji wa nafsi, mwili na roho, uponyaji wa nafsi, mwili na roho, uponyaji wa nafsi, mwili na roho.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea uzima. Pokea uzima. In the mighty name of Jesus.
Pokea, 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 pokea. Yes, pepo toka, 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 pepo toka.
Pokea. Pokea. Pokea.
Mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea.
Pokea, pokea.
Pokea.
Ah, pokea ndo huo, pokea ndo huo.
Pokea. Pokea kwa jina la Yesu.
Kama sakata ya baba.
Kwa jina la Yesu.
Rababo sakata ya baba. Kama sakata ya baba.
Toka.
Karaba sakata ya.
Toka.
Katika jina la Yesu. Mungu unaondoka, maumivu yanaondoka, hila zinaondoka, mateso yanaondoka, dhuluma inaondoka.
Shakata baba baba. Rabaka shekata. Ye rababa.
Huwezi ukaingia Pasaka unasema tumbo linaniuma, kichwa kinauma.
Yes.
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tulipona, tulipata uzima msalabani. Tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu, lazima na miili yetu iliyo katika hali ya kufa ihuishwe kwa kufanywa upya.
Hallelujah.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu, karibu kwangu.
Ni nani kama wewe? Nani kama wewe?
Yesu, karibu kwangu. Ewe Yesu,
Hatujaona Mungu mwingine, hatuna baba mwingine wa kumlinganisha na